Awali ya yote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ambaye ametufanya kuwa hai na kutukutanisha hapa siku hii ya leo muhimu sana ambayo inaenda kuandika historia nyingine katika maisha yenu. Tunapotarajia kuanza mafunzo yetu ya awali katika kulitumikia taifa letu kama askari na jeshi la akiba, nanyi mtakuwa sehemu ya ulinzi wa taifa letu na mali zetu na raia wote waliomo. Ndugu zangu wanafunzi, kwanza kabisa nawapa pongezi kwa moyo wenu wa kizalendo wa kujitolea kushiriki mafunzo haya yatakayowezesha kwa kuwa watimamu kimwili, kiakili, hivyo kuweza kutumikia taifa katika hali yoyote ile na kwa wakati wowote. Nawapongeza raia wote wazalendo na mnaolipenda taifa letu la Tanzania kwa kujitolea kujiunga na jeshi la akiba, kwani mafunzo haya ni sehemu ya kuweka mwili kuwa mkakamavu na kujiamini na kuwa askari mahiri kabisa kabisa. Hongereni sana. Ndugu wanafunzi, ulinzi kamili wa nchi yetu unahitaji jeshi kubwa sana, isipokuwa kwa hali ya kiuchumi hairuhusu. Historia na mila zetu zilitufanya tujitegemee kwa masuala ya ulinzi na wananchi wote walijihusisha kikamilifu katika harakati za ulinzi. Hivyo kutokana na matukio mbalimbali baada ya uhuru kama vile vita vya Kagera, vita vya ukombozi wa Msumbiji na kadhalika, vilitufanya kuanzisha mafunzo ya mgambo kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa jeshi letu. Jeshi la akiba ama mgambo likawa sehemu ya jeshi la wananchi wa Tanzania, mara nyingi inajulikana JWTZ. Ndugu wanafunzi, mgambo ni raia wazalendo, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali waliojitolea kwa imani yao kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiotiliwa mashaka, kujiunga na majeshi ya ulinzi na kujiweka tayari wakati wote katika ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuokoa maisha na mali za wananchi wakati wa maafa na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Wanamgambo kama ilivyo kwa wanajeshi wengine wa jeshi la kudumu huandikishwa na kuachishwa na wanawajibika katika sheria ya ulinzi wa taifa, National Defense Act, sheria ya mwaka 1965 na kanuni za majeshi ya ulinzi. Mgambo wapo chini ya amiri jeshi, jeshi mkuu na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwa wakati wote. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya naamini kwamba mtakuwa askari watiifu, mliotimamu, wazalendo, wanyenyekevu, msiotiliwa mashaka kwa namna yoyote katika nyenendo zenu zote za maisha. Ndugu wanafunzi, mafunzo mtakayoyapata yatawawezesha kujifunza mbinu mbalimbali za kivita na mikakati na kukabiliana navyo. Mtajifunza upelelezi, kutumia silaha na ulinzi wa umma kulingana na aina ya adui. Aidha, mbinu za kutambua na kujilinda dhidi ya ugaidi, uhalifu, ujambazi na utekaji nyara, kulinda mali za umma na katika kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya mafunzo haya, hayo ni majukumu ambayo mtapewa. Naamini mtaendelea kuwa mwatiifu na kufuata sheria za nchi kama inavyotakiwa. Ndugu wanafunzi, katika mafunzo haya ya mgambo mtafundishwa namna mbalimbali za kulinda maeneo nyeti wakati wa amani na wakati wa vita, kuwa macho wakati wote na vitendo vya uchochezi, uzandiki, hujuma na upotoshaji dhidi ya taifa. Pia kutoa taarifa mara moja iwapo kuna tukio lolote linaloashiria vitendo hivyo. Mtakuwa sehemu ya ulinzi na usalama katika ngazi mbalimbali kuanzia shina, kata, jiji, mitaa. Lakini pia mtasaidia polisi kuimarisha usalama wa raia Na mali zao kwa kudhibiti vitendo vya uhalifu. Vile vile mtashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi wakati wa maafa mara tu mtakapokuwa mmehitimu mafunzo haya. Ndugu wanafunzi, kwa kipindi hiki tunachoendelea na uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, naomba niwaase sana kutojihusisha na vikundi vinavyoashiria uvunjifu wa amani. Hivyo muwe wa kwanza kutoa taarifa pale mnapoona kuna mtu ama kikundi chenye nia ya kuvuruga uchaguzi ama uvunjifu wa amani. Na ninaamini baada ya mafunzo haya hamtajiunga na vikundi vyovyote ambavyo viko nje ya utaratibu kwa kanuni zenu. Baada ya kusema hayo, nikupongeze sana Kamanda Hamisi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nimeona umbali tuliofika hapa. Muda wote umekuwa ukiniambia Mheshimiwa DC, vijana wanaendelea vizuri, changamoto najua zipo, lakini nakuahidi tutashirikiana kuhakikisha kwamba mafunzo yanaenda vizuri. Mafunzo yanaenda vizuri. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya